Na kama kuna jambo tunajifunza kwa nyinyi ndugu zetu Waadventista wa Sabato, nyinyi ni ndugu mnaokaa pamoja kwa umoja. Na alisema hilo kwa sababu nimepata baraka nyingi nyingi sana na furaha nyingi sana kutoka kwa Waadventista wa Sabato. Mimi si wa madhehebu ya Waadventista wa Sabato. Mimi ni Mwanglikana, na katika Waanglikana, ingawa ni kanisa moja, uongozi mmoja, ndani ya kanisa hili tuko mapokeo mawili, mapokeo ya Kiinjili na mapokeo ya Kikatoliki, lakini ikiwa ni kanisa moja lililotajirishwa na mapokeo hayo mawili. Na mimi ninatoka kwa upande wa kuzaliwa wa Waanglikana wa Injili, yani Evangelical Anglicans, na mimi pia ni mtoto wa pasta kama walivyo wengine. Lakini nimetajirika sana sana na ndugu zangu Waadventista wa Sabato katika maisha yangu. Nimekuwa na marafiki Waadventista wa Sabato na ambao sasa wameacha kuwa marafiki, wamekuwa ndugu kabisa. Na aliyenileta na kuwa na marafiki na ndugu wengi Waadventista wa Sabato ni ndugu yangu Dr. Ringo Wile Agrey Rashid Tenga. Na yeye amenifanya nipate kupitia yeye nimefahamiana na ndugu zake wa familia, lakini na ndugu zake wa Sabato na wazazi wake, Pastor Agrey Rashid Tenga. Baadaye kabisa akaacha kuwa ni baba ya rafiki yangu, lakini pia akawa baba kwangu, na mara nyingi tukaenda Hedaru na kupata baraka nyingi sana. Na nakumbuka wakati mmoja tunatoka Usangi tunakwenda juu kwa juu, ili baadaye tuje tushuke tuje Hedaru, twende kule juu maeneo ya Kilomeni na kwa rafiki yetu mwingine, Mungu amemrehemu, Dr. Sengondo Edmund Mvungi. Basi tukaanza kuimba nyimbo na kina Tenga na kina Msifu, nyimbo kutoka kwa kitabu cha Tenzi za Roho ni njia yote ile, tunaimba zile nyimbo. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo nimefaidika navyo ni hivyo, lakini kupitia kwake nimekuwa na ndugu wengi wengine akina Yonazi hawa baba yake na baba zake wadogo akina Salehe, akina Manongi. Kwa hiyo nimshukuru sana akina siku hizi Janet Senkoro, Tenga na ndugu wengi sana. Kwa hiyo Dr. Tenga ni ndugu yangu kabisa, na amefanya pia niwe sehemu ya wale wote wakina Tenga, wakina Salehe, akina Manongi. Kwa nimebarikiwa sana na Dr. Tenga na mimi ni watoto wa mapasta. Kwa hiyo baadaye tumetajishana sana katika mambo mengi na amekuwa ndugu wa kweli kabisa. Lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Judge George Masaju. Yeye amenitajirisha sana kwa sababu baadaye alijua napenda kusoma Biblia na kuijua Biblia kwa undani zaidi. Na mimi nasoma yote, viwe ni commentaries za wengine nazisoma, lakini yeye akanisaidia akawa ananiletea kitabu cha Sourcebook. Sourcebook nikaipenda sana Sourcebook kwa sababu Sourcebook ikanitajirisha sana pia kuielewa Biblia kwa undani sana. Na maaskofu mko hapa, najua hawa hawasomi Sourcebook, hawa wanasoma lesson. Najua hawa wanasoma lesson, na hawa waendelee kusoma lesson, msiwape Sourcebook. Sourcebook mnipe mimi tu, hawa waendelee na lesson hawa. Mkiwapa Sourcebook hawa mtawachanganya. Mniachie mimi Sourcebook. Lakini Sourcebook imenisaidia sana, na nimshukuru sana Masaju, sababu moja ya vitabu ambavyo vilikuwa ni kina changamoto kukielewa ni kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Na ile Sourcebook ile Ufunuo wa Yohana ndipo nilipojua namna tatu za kusoma Ufunuo wa Yohana, namna tatu. Na kwenye Sourcebook mnakuwa kweli kweli. Namna tatu za kusoma Ufunuo wa Yohana. Kwa hiyo nikafaidika sana. Lakini nilikuwa ninapata shida ya kujua muunganiko wa kitabu cha Nehemia na Ezra. Sasa kuna wakati lesson ilikuwa na vitabu hivyo viwili wakati mmoja, na Sourcebook ikanisaidia kujua muunganiko huo wa kitabu cha Nehemia na Ezra. Hiyo Nimshukuru sana Mheshimiwa Jaji George Mchechu Masaju kwa kunisaidia kupata source book. Sasa imekuwa changamoto kuipata. Unajua baada ya corona mambo mengi yalivurugika kidogo. Kwa hiyo natamani kuendelea kupata source book. Taipataje? Sasa maaskofu mpo, nadhani mtasaidia, nitaipata tu source book.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.